Kwa miezi 4 huenda ukaendelea baada ya makadirio ya bajeti kusomwa. Katibu katika Wizara ya Uchukuzi Naftali Mwangi ameelezea matumaini yake ya kufanikiwa kwa mradi huo baada ya kuzuru kaunti ya Lamu. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Mradi wa ujenzi wa bandari ya Lamu umekuwa ukiendelea kwa muda sasa, lakini miezi 4 iliyopita shughuli za ujenzi zimekuwa zikijikokota kutokana na uhaba wa fedha.
Isipokuwa kazi imesimama kidogo kwa sababu ya challenges hapa na pale ama mambo ambayo haingeweza kuepukika, mambo ya funding.
Kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2018-2019 na mgao wa shilingi bilioni 9 walizotengewa na serikali kumepokelewa vyema na wahisani.
Natarajia ya kwamba hiyo pesa ikipatikana kazi itaendelea na kufikia December first berth itakuwa imekamilika.
Kwa sasa mradi huo umefikia asilimia 42 na unatazamiwa kubadilisha uchumi wa kaunti ya Lamu, kutoa ajira pamoja na kuunganisha pwani ya Kenya na maeneo ya kaskazini pamoja na mataifa kama vile Sudan Kusini na Ethiopia. Mradi wa Lapset unaoanzia hapa unatazamiwa kukamilika mwaka 2020 na utagharimu kima cha shilingi trilioni 2.4. Bandari ya Lamu ndio itakuwa kubwa zaidi, wakati ambapo pato lake likifananishwa na mataifa kama vile Singapore ambayo hushughulikia meli zinazobeba shehena kubwa duniani. Ukitizama nyuma yangu pale ndipo meli zitakuwa zikitia nanga na maji ambayo yapo kwa sasa yataweza kufunikwa na mchanga, na bandari hii ambayo itakuwa ndio kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika ya Kati na Mashariki, basi inatazamiwa kuweza kuboresha uchumi wa bara Afrika na hususan Kenya na Afrika Mashariki. Francis Mtalaki, KTN News kutoka Lamu.
Na mtazamaji, Waziri wa Usalama Fred